Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026, kesi yake Mheshimiwa Lissu kwa mara nyingine imeweza kurejelewa huko mahakamani, jambo ambalo limeweza kushangaza wengi ni kutokana na wanachama wa chama Chadema, viongozi na wafuasi na hata baadhi ya Watanzania ambao sio wanachama sugu wa chama Chadema kumtambua Mheshimiwa Tundu Lissu kama rais nchini Tanzania. Ningependa utizame kipande hiki cha video cha hali halisi iliyoweza kujiri huko mahakamani, na pia wewe hapo uweze kutuachia maoni yako. Je, unakubaliana na Mheshimiwa Tundu Lissu kama rais ama kama kiongozi mkuu wa upinzani nchini Tanzania? Ila mtazamaji wangu, pia itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, umeweza kuona jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya watu waliokuwa wameweza kujitokeza kwa ajili ya kusikiliza mahakama itakavyokuwa ikiendesha kesi yake Mheshimiwa Lissu. Watu hawa wameweza kumkubali na kumwamini Mheshimiwa Tundu Lissu kama rais wa Jamhuri ya Tanzania. Na mtazamaji wangu, nguvu hii ya kisiasa anayo Mheshimiwa Tundu Lissu ndilo jibu sahihi ambalo idadi kubwa ya Watanzania wanazidi kujiuliza kwa nini Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuzuiwa kuwania nafasi ya kiti cha urais katika uchaguzi ulioratibiwa kikatiba tarehe 25 Oktoba mwaka 2025. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ni kiongozi ambaye angeweza kuweka historia kubwa nchini Tanzania, ya kwamba chama tawala cha CCM kwa muda mrefu kimeweza kushindwa kufanikisha azma ya kiongozi wao waliokuwa wameweza kumteua ambaye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kipindi na wakati ambapo kama kweli Mheshimiwa Lissu angeweza kuwania nafasi hiyo ya urais, kwani kungekuwa na ushindanishi mkubwa na wa kihistoria katika siasa za nchini Tanzania. Na ndipo ambapo tuliweza sote kushuhudia jinsi gani ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan na chama tawala cha CCM waliweza kutafuta mbinu ambazo zingeweza kumzuia Mheshimiwa Tundu Lissu kuwania nafasi hiyo ya kiti cha urais ili waweze kupata ushindi wa moja kwa moja, jambo ambalo waliweza kujitokeza hadharani kuzungumzia ushindi wa moja kwa moja walioweza kuupata baada ya idadi kubwa ya wafuasi wa chama Chadema kughairi kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Naam, mtazamaji wangu, katika kesi yake Mheshimiwa Lissu hivi sasa inazidi kuendelea, ambapo mawakili aliyoweza kuwateua Mheshimiwa Lissu ndio wanaozidi kutarajiwa kutoa nyaraka muhimu zitakazoweza kusaidia Mheshimiwa Lissu kutoka huko gerezani. Ila siku ya jana baada ya kesi yake Lissu kuahirishwa, tuliweza kushuhudia kiongozi mkuu msaidizi mshikililizi ambaye ni Mheshimiwa John Heche akidai hadharani kwamba baada ya kujumuika kwa muda mfupi yeye na Mheshimiwa Tundu Lissu, ujumbe aliyeweza kuutuma Mheshimiwa Tundu Lissu kwa wafuasi wake wa chama Chadema ni ya kwamba angependa aweze kutoka gerezani iwapo ataweza kutolewa kwa masharti, na masharti aliyoweza kugusia ama kudokeza ni ya kwamba kipindi na wakati ambapo Watanzania wataweza kushuhudia uhuru wa Mheshimiwa Lissu kutolewa kutoka Ikulu, basi kutakuwa na mazungumzo ama maridhiano yatakayokuwa yameweza kupangwa, na ndipo ambapo Mheshimiwa Lissu ataweza kuachiwa. Ila hilo wameweza kudai kwamba halitaweza kufanyika chini ya chama Chadema iwapo kama kweli maridhiano yatakuwepo nchini Tanzania. Na ndipo ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kufahamisha viongozi wakuu katika chama Chadema hivi sasa ya kwamba asingependa kuachiwa kwa mbinu ya kuja kuongoza maridhiano, bali Angependa aweze kuachiwa kwa kufanikisha na kupata ushindi dhidi ya wale wote waliomharibia azma yake ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ulioweza kupita. Pia kipindi na wakati ambapo ataweza kufanikisha hayo, angependa aweze kujumuika na wafuasi wake kwa muda hivi sasa ambapo hawajaweza kuzungumza kutoka mikoa mbalimbali. Hivyo basi angependa kipindi na wakati ambapo ataweza kutoka huko mahakamani ama gerezani aweze kuwa na uhuru wa kujumuika yeye na wafuasi wake. Pia aweze kufanya haki na kutetea wale wote walioweza kupata majeraha wakati wa maandamano ya amani na hata wale walioweza kupoteza wapendwa wao katika maandamano yaliyokuwa ya amani nchini Tanzania chini ya uongozi ulioko madarakani hivi sasa. Mtazamaji wangu, kauli hii ni kauli ambayo uongozi ulioko madarakani hauamini maamuzi ambayo ako tayari kuyafanya Mheshimiwa Lissu, kwani sote tunafahamu kwamba idadi kubwa ya watu wangeweza kutarajia Mheshimiwa Lissu kuwa mraisi kutoka gerezani, bali Mheshimiwa Lissu hayupo tayari kuwa mraisi kwa manufaa yake binafsi, bali angependa kipindi na wakati ambapo ataweza kutoka gerezani, wale wote waliokuwa wakimfuatilia, wale wote ambao wamekuwa wakisimama naye katika kipindi hiki kigumu, je, ataweza kuwaonyesha ujasiri ama ataweza kuwaonyesha tamaa ambazo zitakuwa za kumfaa yeye binafsi na sio maslahi ya idadi kubwa ya wafuasi wake ama Watanzania kwa idadi kubwa. Hii hapa ikiendelea kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo siasa za nchini Tanzania zitaweza kubadilika mno pakubwa kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa TunduLissu ataweza kuachiwa huru. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, kutakuwa na kesi zitakazoweza kufunguliwa dhidi ya viongozi wakuu katika serikali ya awamu ya sita wakati ule muhula wa pili, hasa kwa yale yaliyoweza kukuta mwanaharakati kutoka nchini Kenya Boniface Mwangi pamoja na Agatha Atuhaire aliyekuwa mwanaharakati kutoka taifa la Uganda. Sote tunafahamu kwamba wanaharakati hawa waliweza kuelekea kumtizama Mheshimiwa TunduLissu alipoweza kukamatwa kwa mara ya kwanza, ila yale walioweza kufanyiwa ni mabaya. Pia sote tunafahamu kwamba nchini Tanzania kuna baadhi ya wanaharakati ambao wameweza kupitia vipindi vigumu kwa kutokuwepo kwake Mheshimiwa Lissu ambaye angeweza kupokea malalamishi wanaharakati hao. Hivyo basi, hii hapa ni jambo ambalo uongozi ulioko madarakani hivi sasa unaoongozwa na chama tawala cha CCM wanafahamu kwamba kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Lissu ataweza kuachiwa huru, Watanzania wataweza kupata nguvu mpya ya kutoa malalamishi ya muda mrefu na yale yote ambayo hawajaweza kuyafurahia chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita muhula wa pili na serikali ya awamu ya saba muhula wa kwanza. Je, mtazamaji wangu, wa mtizamo wako ni upi? Ni vyema kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa ni wewe hapo kusubscribe na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.